Karibu kwenye mjadala. Mimi ni Samson Charles. Siku ya leo tutakuwa tukijadili hali ya ufanyaji biashara kwa wafanyabiashara wa kati pamoja na wadogo. Hali ya ufanyaji biashara ipoje kwa wafanyabiashara wa kati pamoja na wale wadogo? Unakumbuka serikali imekuwa ikijaribu kufanya maboresho mbalimbali katika mazingira ya biashara kwa wafanyabiashara wa kati na wadogo na wale wakubwa hapa nyumbani Tanzania. Na jambo kubwa zaidi ni katika kuboresha sheria mbalimbali zikiwemo kurahisisha vibali ambavyo vimekuwa ni kero. Awamu iliyopita Rais hayati Dr. Magufuli alikutana na wafanyabiashara mara kadha kujaribu kusikiliza changamoto zao na kuona ni wapi wanakwama ili serikali ifanye marekebisho pale inapobidi. Sasa wakati serikali ikianza mambo ya blueprint kuanzia mwaka 2018 19 kuelekea hii leo, hali ya mazingira ya wafanyabiashara wakati na wadogo ipo vipi? Je, mambo yameimarika? Ndani ya studio niko na Baraka Samuel, huyu ni mratibu wa mpango wa maboresho kwenye mazingira ya biashara kutoka Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Hali kadhalika nitakuwa na Steven Chamle, ni afisa mawasiliano kutoka Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania na vivyo ni mfanyabiashara, lakini tuko na Haika Limo ambaye ni mjasiriamali mdogo akijishughulisha na ujasiriamali wake mdogo mdogo wa kuuza viatu. Karibuni sana nyote ndani ya studio, karibuni sana.
Asante sana Samson.
Naam. Nianze na ndugu Baraka Samuel ambaye ni mratibu wa mpango wa maboresho kwenye mazingira ya biashara kutoka Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, kwa kuwaeleza wafanyabiashara kuhusiana na ule mpango wa Blueprint, kwanza kuwakumbusha, alafu ulilenga vipi kuboresha mazingira ya biashara. Karibu sana.
Nashukuru sana. Kwanza nieleze kwamba mazingira ya biashara kwa ujumla ni landscape ya namna ya kuanzisha, kuendesha na kufunga biashara. Biashara iko kwenye sekta nyingi sana: utalii, uvuvi, kilimo, exchange ya product na cash, kuchuuza. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni pana na ni mtambuka, na hata hospitalini ni biashara. Unapoongelea sekta ya utalii imeunganishwa na sekta ya matibabu, medical tourism. Mpango wa maboresho kwenye mazingira ya biashara ulilenga, hakikuwa kitu cha kwanza, ila ni mwendelezo wa hatua za serikali katika kuhakikisha kwamba mazingira ya ufanyaji biashara na uwekezaji yanaimarika, kwa sababu biashara inabadilika kulingana na teknolojia, wakati, ushindani duniani na maendeleo ya kiuchumi na ustaarabu wa binadamu kwa mataifa husika na mataifa mengine. Kwa hiyo kwa kasi ya teknolojia tuliyonayo sasa inatudemand kwa kiasi kubwa kuendelea kufanya mabadiliko ya sheria, kanuni, taratibu, mifumo yetu ya kidigitali kuweza kuwahudumia wafanyabiashara ambao ni sekta binafsi. Kwa hiyo mpango huu ulilenga kuangalia mambo yafuatayo. Moja, sheria na kanuni zinazosimamia biashara kwenye sekta mbalimbali. Mbili, maeneo yenye mwingiliano kwenye mamlaka za udhibiti ambazo amekuwa akiziongelea. Mifumo ya ukaguzi kwenye maeneo ya uzalishaji na biashara kiujumla kuboresha. Nne, taratibu za kupata vibali, leseni kuziangalia. Kuangalia tozo ambazo kwa namna moja, sio Tanzania tu, nchi nyingi sekta binafsi wanasema labda tozo hii iko juu sana, tozo hii labda inawabinya sana, kuangalia namna ya kuzipunguza kwa lengo tu la kuimarisha ufanisi kwenye uzalishaji, lakini kufanya sekta mbalimbali kuwa competitive. Mambo haya yanajumuisha wafanyabiashara wakubwa, wadogo na wakati. Lengo kubwa ni kuhakikisha wanapoleta mitaji yao wakawekeza iweze kukua. Wale wanaoanza wakiingiza mitaji yao isiishie kwenye kulipa tozo, waweze kuformalize na kufanikiwa. Kwa hiyo kiujumla mpango huo unaangalia maeneo hayo na kuhakikisha kwamba tuna adapt mifumo ya teknolojia katika kutoa huduma zetu especially za vibali na leseni. Nashukuru sana.
Asante sana Baraka Samuel kwa utangulizi huo mzuri, ambaye mratibu wa mpango wa maboresho kwa mazingira ya biashara. Kwa hiyo tukizungumza hivyo nikiwa na msemaji wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania Steven Chamle, ni mpango ambao uliofurahisha wafanyabiashara hususan Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania.
Nashukuru sana.
Mwendelezo wake na mazingira ya kufanya biashara, hali ipoje?
Kwanza nikwambie Samson kwamba ambacho kimezungumzwa na ndugu yangu kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara Maana ya blueprints, sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tumeshirikishwa katika hatua mbalimbali, na sasa tunafahamu pale ambapo umefikia na malengo ambayo viongozi wetu wa serikali wamekuwa wakisukuma ili kuhakikisha ili jambo linaenda kutokea. Kwa sababu nikwambie Samson, sasa hivi dunia imebadilika. Uendeshaji wa biashara sio ule tuliokuwa nao miaka 10, 20 iliyopita. Mambo yanaenda kasi. Sasa hivi kila kitu ni digitali. Kwa hiyo tunajitahidi kuangalia kwa kushirikiana na serikali kuona mazingira ya biashara yanarahisishwa zaidi. Mtu aweze kufanya biashara bila mtu na mtu kukutana. Sababu huko nyuma ilikuwa ukitaka leseni lazima ufunge safari. Ukienda kwa mfano hapa Dar es Salaam utaona ni rahisi kwa sababu halmashauri ilipo na kwenye biashara ni jirani. Lakini tuzungumzie mtu aliyoko Namtumbo, anatoka mtu anapanda gari asubuhi, jioni afike kwenye halmashauri apate leseni arudi. Hasa tunataka tutoke huko, twende kwenye kucentralize taarifa, na baadaye hizi taarifa ziwe zinapatikana mtu pale alipo kupitia mifumo yetu ya kiteknolojia.
Sawa, nitarejea kwako baadaye. Nikija kwako Haika Limo ambaye unafanya biashara, tunakuita mjasiriamali mdogo, lakini nikiangalia biashara zako ni unakuwa. Unaweza ukasema huku kwa wakubwa, ndio kwa wakubwa unasikia mambo ya blueprint hayo, sijui labda unaweza kuwa unafuatilia unaelewa. Wewe unaweza ukasema nini kwenye mazingira ya kufanya biashara kama mjasiriamali mdogo kabisa, unayaonaje na kuna kitu gani ambacho unakiobserve unasema hapa kuna vitu vinatakiwa vikae sawa?
Asante sana. Kwa level yetu huku ya wajasiriamali wadogo navo, kwa mimi mtazamo kama kaka nani alivyosema, Steven alivyosema kwa huo mfumo ambao serikali inataka kufanya au inafanya huo mchakato wa blueprints, that is a very good way to go navyoona.
Steven.
Lakini ukiangalia sasa kwenye upande huu wa wajasiriamali wadogo, sisi upande wetu, kipengele ambacho maybe mi naona kinakuwa kama ni ka obstacle kidogo ni kwamba kwenye point ya kwamba sisi tunakuwaga hatuna information, proper information. Maybe inakuwa kwamba ni hatuna sehemu sahihi ya kufata au ni hatujui or something like that, lakini information yani ya vitu jinsi ya kufanya, au mtu labda anataka nianzishe biashara yangu fulani, niende wapi nipate special guidance.
Kwa mfano kama wewe, jitolee mfano kwa ile biashara yako unayofanya, kikwazo kilikuwa ni nini?
Kwa mfano, nitachukua mfano, let's say mimi nataka nianze sasa ku manufacture my own shoes, si ndio? Sasa nachukulia mfano kwa mtu ambaye hana kabisa uelewa vizuri, maybe ni mtu tu amefight, amekuwa ameanzisha biashara yake imeenda, lakini maybe hajaenda shule, maybe internet kidogo sio nzuri kugoogle, labda aende wapi, nitaongelea mtu kama huyo. So maybe naweza nikawa na idea nitaenda SIDO maybe kuanza kujua na nini na vitu kama hivyo. Lakini I can assure you kuna mwingine ni mfanyabiashara kabisa mkubwa na anafanya maybe viatu, maybe anataka kuanza ku manufacture shoes, lakini hana idea aende wapi to start with. Maybe anataka saa atoke kwenye kuuza aanze kutengeneza viatu vyake, lakini I can assure you kuna most ambao wanakuwa hawana hiyo information. So mi naona kama kuna ka gap kwenye guidance on what to do for a next level. Sasa kutoka kwenye ujasiriamali wa chini kwenda kwenye wa juu.
Kuna ujasiriamali wa juu. Nitarejea kwako baadaye, kwa maana kwamba Mr. Baraka, hawa ni kati ya wajasiriamali ambao mnakutana nao, kwa sababu mnataka wanyanyuke hawa kwa kuweka mazingira ya biashara sawa. Kuna watu kama hawa wanakosa taarifa fulani fulani.
Ndio. Ndugu mtangazaji, naweza kusema kwamba moja ya eneo tunaloliaddress, tunalolishughulikia ni upatikanaji wa taarifa. Naomba ukifuatilia kwa muda mrefu, serikali imewekeza kwenye fiber, mkongo wa serikali, pesa nyingi sana. Vitu hivi vyote vinataka tukue pamoja. Kwa hiyo nitaeleza kidogo, lakini nitaenda kujibu hoja yake vizuri kwamba ni muhimu sana Watanzania, ni muhimu sana Watanzania wenzangu kutafiti katika eneo tunalotaka kuwekeza. Utakumbuka kipindi cha mpango wa matokeo makubwa tulihakikisha kwamba taarifa zote za mamlaka za udhibiti zinazotakiwa Kuwasaidia wafanyabiashara wa comply ziende kwenye online, lakini pia tuhakikishe kwamba procedure zote zinazotakiwa watu kucomply ziwafikie watu. Tukaimarisha vitengo vya elimu kwa umma, lakini tumeenda mbali, tumehakikisha sasa kwenye mamlaka za halmashauri, mamlaka za serikali za mitaa, tangu Julai 1 tumeanzisha idara ya viwanda, biashara na uwekezaji kuendelea kuhudumia wafanyabiashara walioko huku chini. Lakini katika nchi hii tuna shirika la maendeleo la viwanda vidogo SIDO linatoa elimu. Tuna idara za maendeleo ya jamii ambazo zinatoa microfinance, mikopo midogo midogo na kufundisha vijana vinawahudumia watu. Mpango wetu wa maendeleo wa pili uliopita ulitoa kutokea kule umeelezea eneo hili vizuri. Mpango huu wa tatu umeelezea eneo hili vizuri. Kwa hiyo information sasa nataka niwaombe vijana tuliweke vizuri. Agility. Agility ni muhimu sana kwenye maeneo ya biashara. Biashara imehama yani kama kawaida, inahitaji tuongeze bidii ya kutafuta taarifa, na utakuwa shahidi nyinyi mlioko kwenye media, digital media, vyombo vya habari, mifumo ya teknolojia, ni gharama sana kupata taarifa, lakini sisi kama serikali tunajitahidi zipatikane at the cheapest cost kwa wananchi wetu. Nashukuru sana.
Naam, huyu ni Baraka Samuel ambaye ni mratibu wa mpango wa maboresho kwenye mazingira ya biashara, anatoka Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Unatazama mjadala kutoka hapa EATV. Mimi ni Samson Charles. Kumbuka unaweza ukashiriki mjadala kwa kutuandikia barua pepe kwenda mjadala@eatv.tv. Tunarejea muda mchache ujao.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadosh, Dennis Chisaka,
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Mariam Shabani.
Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Karibu tena kwenye huu mjadala tukijadili hali ya ufanyabiashara kwa wafanyabiashara wakubwa na wakati. Mimi ni Samson Charles nikiwa na wageni wangu hapa ndani ya studio. Nirejee kwako Steven Chamle ambaye unatoka Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Wafanyabiashara mkikutana na huwa wanakuagiza nini kama changamoto zao? Kwa sababu hapa tunaye tayari Baraka Samuel anatoka Wizara ya Viwanda, Uwekezaji, Viwanda na Biashara, ambaye anaweza kusikiliza licha ya hizi juhudi zinazofanyika, lakini kuna maswahibu huko ambayo yanatakiwa paziwe sauti. Karibu.
Nashukuru sana. Kwanza kabisa Samson na Watanzania kwa ujumla, sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania huwa tunaamini katika kuishauri serikali zaidi ili kupata ufumbuzi wa mambo, kwa sababu tukubaliane wote, nchi ni yetu sote. Kwa hiyo hakuna mmoja mwenye hati miliki zaidi ya mwingine, lakini wapo ambao tumewapa mamlaka wawe mbele yetu, sisi tuwe nyuma yao. Kwa sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ambao tuko mbele ya wafanyabiashara, ni kweli kuna changamoto nyingi kwa wafanyabiashara. Nadhani tunaweza tukaziaddress hapa tukafika mpaka jioni, lakini tutazungumza zile ambazo sasa ziko hot. Unajua kila jambo lina msimu wake. Sasa hivi tuna changamoto kubwa sana. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais. Tangu alivyoingia madarakani, nakumbuka ziara yake ya kwanza ya nje alienda Kenya. Moja kati ya hotuba alitoa pale Kenya alisema anakwenda kuifungua nchi kiuchumi. Na hili tunaliona, tumeliona alipofanya Road Tour. Road Tour imeleta matokeo makubwa sana. Sasa hivi tunapozungumzia uwekezaji, watalii wanaoingia Tanzania sasa hivi ni wengi sana. Tukizungumzia kwa upande wa uwekezaji, mwenzangu anatoka serikalini anafahamu kinachoendelea sasa hivi. Wawekezaji wanakuja kwamba tumetoka katika mtanziko wa corona, lakini katikati ya corona uchumi ambapo ulianguka, wawekezaji wanaingia. Na juzi hapa tumeona imesainiwa mikataba 19 ya kufungua viwanda, nadhani watafungua Dodoma, Mwanza na wengine Kwala. Hili ni jambo jema sana. Sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tunadhani kwanza nianzie hapo kwenye mikataba iliyosainiwa 19. Tunatamani huko mbele tunakokwenda mfumo huu wa uwekezaji hususan wa viwanda vya kimkakati uhusishe zaidi wazawa, kwa maana wazawa wawe part of it, kwa sababu ukienda kwenye nchi za wenzetu Si vizuri kutaja nchi nyingine, lakini kwa sababu nchi marafiki, kwa mfano China, Mtanzania huwezi kwenda kuanzisha kiwanda China bila kuwa na ubia na Mchina aliyoko pale. Kwa hiyo nadhani hili wenzetu wa Wizara ya Viwanda na Biashara ambao ndio mkono wetu, hao ndio wasemaji wetu, hawa walezi wetu sisi. Sisi tukiwa na tatizo tunakimbilia kwa wao. Watusaidie kwamba Wachina wanavyokuja na mataifa mengine wanavyokuja Tanzania kuwekeza, basi hicho kiwanda kinapofunguliwa kwanza kwa ulinzi wa nchi, lakini pia pesa hii inayopatikana kwenye hii biashara ibaki na kwa Watanzania, isibaki tu kwenye ajira, ibaki hata kwenye zile faida za jumla. Watanzania wawe sehemu ya hiyo biashara inayofanyika. Lakini jambo jingine hapa Kariakoo, mimi kama wiki moja iliyopita alikuja balozi wa Tanzania nchini China, Mheshimiwa Mbele Kairuki, alikutana na wafanyabiashara pale. Moja kati ya malalamiko makubwa ya Watanzania, na hili Wizara ya Viwanda na Biashara nadhani liko kwao pamoja na wizara nyingine, kumekuwa na mlipuko mkubwa wa wafanyabiashara wageni hususan wa China wanaofanya biashara za uchuuzi katika maeneo ya miji mikubwa, biashara ambazo tulitegemea huko nyuma. Kuna waziri mmoja wa viwanda na biashara aliwahi kutoa tamko kwamba hawa watu hawataki kufanya hizi biashara kwa sababu vibali tunavyowapa havilengi kufanya hizo biashara. Lakini sasa hivi ukienda katika masoko makubwa na miji mikubwa, hawa watu wanafanya biashara za uchuuzi, wamekoludi. Ukiangalia leo katika ndugu zetu hawa ambao serikali imetaka vijana ambao hawana ajira wainuke wafanye biashara za umachinga, wengi wanatumiwa na hawa wageni kwa sababu wao they don't care, kwa sababu sisi nchi ndio wahusika.
Naam, tuko na wizara hapa, tutakuja kwa sababu ndo baba hapa mlezi wa biashara. Labda na wewe Haika, ukifanya biashara zako kule online, na kwa upande wako kuna yako ambayo unaweza ukapaza sauti hapa yakasikilizwa, kwa sababu ni online hivyo vile na kudeliver.
Na vile na kuda, yeah.
Naam.
So lakini majorly kaka Steve hapa ameongelea ni kama vile amecover hata mimi vingine ambavyo nilikuwa nataka kusema kama kwenye hilo jambo la mwisho alivyoongelea. Na
Kodi.
kidogo yani sera na sheria au na kodi ziendane na growth reality ya biashara, especially sisi hizi ndogo ndogo, because ikiminya sana, for me even to start inakuwa ni ngumu sana hata kuja ku collect mwishoni.
Kwa mfano unaweza ukatoa mfano kwenye biashara yako. Kwa mfano labda umeshawahi kwenda kwenye mamlaka labda ya kodi ikawaje nini na nini, ukakadiriwaje ukaona jamani hii inakuwaje?
Because nakumbuka wakati naanza kabisa, because nilienda inabidi upate zile tax clearance na everything. Sasa unakuta kicapital ulichokusanya cha kuanzia, and hapo hapo nakuja kwamba most sisi vijana hatukopesheki in a way kwamba financial institutions nyingi, if you go inabidi kuna matakwa ambayo wanataka, ambayo unakuta vijana wengi we are not there yet. Watasema ba nyumba, sijui magari, sijui hizi security. Kwa unakuta huna. Kwa hiyo unakuta maybe umejidunduliza kikapito chako kidogo ulichonacho uanze na biashara. Sasa ukienda sasa ndo unataka uanze a legit business, uwe una leseni, una nini. Ukienda sasa kwenye sekta zetu sasa ambazo husika, ndo unakuta maybe you are supposed to pay for this, you are supposed to pay for that. Unakuta sasa ile capital instead of to grow the capital, unakuta inatoka zaidi ya kuliko unavyo grow. So maybe serikali ingekuwa inaangalia katika sisi wajasiriamali wadogo wakati tunaanza, mpango gani maybe tunaweza tukaekewa differently maybe na wale ambao tayari they are running. Mi tu ndo nilikuwa na shauri kitu kama hicho.
Samson, labda niongeze jambo hapa kwenye hili alilolisema. Liliwahi kuzungumzwa huko nyuma na viongozi wakuu wa nchi kwamba ni lazima, unajua ng'ombe ili mkamue lazima mlishe kwanza, kwamba uwekwe utaratibu wa watu kupewa grace period ya kulipa kodi, kwamba let's say unaposema leo tuna machinga wale tujue ukomo wao lini, wana graduate lini kuwa wafanyabiashara walipa kodi. Siku wana graduate kuwa walipa kodi, tuwape grace period. Lengo ni kuwashawishi kuingia kwenye mfumo wa kodi. Unajua pia hata mtoto unapoenda kumwandikisha siku ya kwanza shule, walikuwa zamani pale sisi tunaenda unapewa na uji. Kwa hiyo unashawishiwa kitu kizuri kizuri kinachokufanya we uende. Kwa hiyo wafanyabiashara kama wakipewa grace period, let's say to 6 months, miezi 6, mtu aingie afanye biashara aone, ili hata wewe unapotoza kodi una sehemu ya kuanzia, unaona mwanga kwamba huyu namtoza katika hiki. Tofauti na sasa ambapo leo nachokisema dadangu hapa, ukienda utapewa tini bure, wala haina shida, utapewa tax clearance, lakini leseni haina mkopo, unatakiwa ulipe.
Sawa.
Mr. Baraka Samuel, mratibu wa mpango wa maboresho ya biashara, haya ndo mazingira yenyewe mnayofanyia kazi. Naomba ukae hapo kwenye kodi ya sasa tukimalizia kwako.
Ya, ni na respond.
Naam.
Naweza nikasema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha inajenga mazingira bora ya biashara, ni kama nimecapture vizuri, ni hawa vijana na startup, kwa kweli inafanya kazi kubwa. Nitatoa mifano michache. Miaka 5 nyuma, 6, ulikuwa ukienda una kiwanda chako kidogo, labda cha process, labda alizeti, peanut butter, nini, ulikuwa unahitaji kulipia huduma zote za kuchukua sample kwenda TBS kama ni TMDA, unalipa almost ilikuwa inaenda milioni 3, milioni 4. Lakini tunapoongea leo, kama una kiwanda chako kidogo, any product cha msingi kiko chini ya ile tafsiri ya kiwanda kidogo na cha kati, ni free of charge. Provision ya miaka 3. Mwaka wa 3 ukimaliza ndo unaweza kuanza kulipia alama ya ubora, na alama ya ubora una pay significant money per product. Kwa hiyo uwe uko Kagera, uwe uko Kigoma, uwe Mtwara, watakuja. Cha msingi wewe unaenda SIDO, wanakutrain, ni free of charge. Nieleze, ukienda kwa mkemia mkuu wa serikali, vibali, kemikali, wale wanao process sabuni nini, vimeshuka kutoka milioni mpaka 500,000, 100,000. Nieleze kwamba mazingira ya biashara ni process. Lakini pia ni kuondolee shaka startup katika sera yetu na review ya SME kwa mwaka huu, wale wajasiriamali wanaoanza sasa. Startup yawezekana ni mkubwa born global au ni mdogo kabisa, imewachukulia umanani mwake. Nieleze kwamba sheria ya uwekezaji iliyotajwa na mzungumzaji mwenzangu mwezi wa 9, nadhani nayo iko kwenye hatua za mwisho kuwa reviewed. Sera yetu ya uwekezaji iko reviewed, lakini nieleze waliomo kwenye uvuvi tumepunguza tozo. Hii yote ni kuhakikisha mitaji ya hawa wadogo ina survive na kuweza kukua. Na mimi nieleze kwenye biashara kuna mambo matatu. TIF, kuna dhana inaitwa TIF, Training, Institution and Financing. Mafunzo, mfumo wa uendeshaji kitaasisi na mitaji. Ni muhimu sana sekta yetu, uwe mdogo uwe mkubwa, kujaribu kuwekeza kwenye ujuzi, maarifa ya kuendesha zile biashara, kwa sababu pia ni realize kwamba na mimi niombe mamlaka za udhibiti mbalimbali zinazoshughulikia kuhudumia wafanyabiashara kama walivyokwisha jitahidi kutoa elimu kwa umma, kutumia mamlaka zetu za serikali za mitaa kufikisha message zaidi, especially kwa vijana ambao ni kundi kubwa la biashara Tanzania, na sio Tanzania, ni Afrika. Lakini pia mimi nieleze kwamba mara nyingi nimesikia, mimi pia niseme kwamba kuna dhana ambayo tumeijenga, ni tumeendelea kuijenga, lakini niwaeleze, tumeingia mikataba ya East Africa Community, tumeenda Africa Free Continental Trade Area, tuko jumuiya kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa hiyo Tanzania sio kisiwa. Reform ni muhimu zifanyike na wafanyabiashara wetu wajiandae, kwa sababu hata tukiwa protect kiasi gani lazima wakakompiti, yani lazima wakashindane. Sasa wanaenda kushindana, walikuwa wanashindana na Kenya, Rwanda, Uganda, now they are competing with Cameroon, Ghana, Nigeria. Kwa hiyo mimi nieleze kwamba lazima sasa tutoke kwenye huu mfumo
Tuenda kwa mfumo wa kushindana.
twende kushindana. Na ukitaka kuimarisha ushindani usiprotect sana. If you want to strengthen watu wako kucompete vizuri, usiprotect sana. Yapo maeneo utaprotect ukiwa unawalea, lakini unaweza uka protect sana ukakuta makampuni yako yote ulionayo wakati yanafunguka yote yamesha collapse, hayawezi akacompete. Nashukuru sana.
Naam, muda umetuishia. Nashukuru sana. Baraka Samuel, mratibu wa mpango wa maboresho kwenye mazingira ya biashara kutoka Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Asante sana.
Hali kadhalika Steven Chamle kutoka Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania na Haika Limo, nakushukuru sana, endelea kutuzia viatu vizuri vizuri. Nikushukuru tena mtazamaji wa EATV kwa kufuatilia mjadala. Mimi ni Samson Charles, tulikuwa tukijadili mazingira ya wafanyabiashara wakubwa na wakati. Kama ulivyosikia, serikali imesema inaendelea maboresho na kuelekea huko mwezi wa 9 kuna mambo mengine yatafanyika. Kwa heri kwa sasa, tukutane tena wakati mwingine kwenye mjadala.